Baada ya kusema hivyo, sasa nirudi kwenye kamati, si ndio?
Mm.
Ukisoma kifungu cha 36 cha sheria ya usimamizi wa mahakama ndio kina tamka hizo kamati.
Mm.
Lakini kamati hizi nje ya kuzitamka zimeanzishwa pia kwa mujibu wa sheria, kifungu cha 33.
Mm.
Kama ambavyo nimekutajia mtangazaji, tume inaangalia masuala, inashughulikia masuala ya ajira na maadili kwa mahakimu wote Tanzania.
Mm.
Nikisema Tanzania nina maana ya mikoa yote 26, wilaya 139, na sasa hivi kila wilaya karibia ina mahakama. Tunajitahidi kusogeza huduma za haki kwa Watanzania.
Mm.
Sasa wale makamishna sita kweli wana uwezo wa kusimamia maadili ya mahakama zote nchini Tanzania?
Hapana.
Pale alipo inakuwa ni ngumu kucontrol tabia ya mwanadamu.
Na samahani kidogo, hii inakuwa ni bara na visiwani au inakuwa ni bara peke yake?
No, hii ni Tanzania bara tu.
Okay.
Upande wa Tanzania Zanzibar nao wana tume ipo, lakini huwa pia tunashirikiana kwa ajili ya kupeana tu, kubadilishana uzoefu.
Na okay. Aha. Mhm.
Kwa hiyo sheria ilitambua hiyo kwa busara yake, Bunge likaamua kuanzisha hii sheria ya usimamizi wa mahakama ambayo sasa likaipa mamlaka kwamba inaweza ikakasimu baadhi ya majukumu yake, na ndio sasa umuhimu wa kifungu cha 36 kinaanzisha sasa kamati.
Mm. Mm. Okay.
Na kwa nafasi hii ya kutoa elimu hasa kwa wananchi, ningependa zaidi kuongelea kamati nne za maafisa mahakama.
Mm.
Nikisema maafisa mahakama, nina maana ya majaji na mahakimu.
Mm.
Tunatambua kwenye utawala, kwenye utumishi wa mahakama, sio tu kwamba ni majaji na mahakimu ndio wako mahakamani.
Mm.
Kuna kada zingine na taaluma zingine mbalimbali. Kuna wanahabari, si ndio?
Ndio.
Kuna wakurugenzi, idara za utawala, kuna mpaka wanasheria mle, sio mahakimu, wanasheria tu.
Mm.
Kuna wenye wanaoshughulika masuala ya ununuzi, wako wengi.
Mm.
Tehama, wako mle. Sasa kwa leo, kwa elimu hii specifically, naomba nijikite zaidi kwenye masuala ya maafisa mahakama, nikiwa na maana ya mahakimu na
Mm.
majaji, na mahakimu.
Ndio.
Kuna kamati kuu nne zinazoshughulika za maadili zinazoshughulika na maafisa mahakama. Kwa hiyo nikisema maafisa mahakama, jua kwamba ni majaji na mahakimu. Na kamati hizi, kamati ya kwanza ni kamati ya maadili ya majaji.
Okay.
Kamati ya pili ni kamati ya maadili ya maafisa mahakama. Hii inaongozwa, mwenyekiti wake ni jaji, mheshimiwa jaji kiongozi
Mhm. Kwenye hii kamati ya maadili ya maafisa mahakama.
ya maafisa mahakama.
Okay.
Lakini kwenye kamati ngazi ya mkoa, kuna kamati ya mkoa ya maadili ya maafisa mahakama.
Mm.
Sawa? Na hizi ndio muhimu hasa kwa siku ya leo.
Mm.
Na kamati ya maadili ngazi ya wilaya. Sasa kamati ya maadili ngazi ya mkoa, mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa.
Okay.
Unaona sasa tunapoanza kuleta maingiliano na ushirikiano.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunaposema sisi ni independent, mahakama ni independent, lakini is not in isolation.
Mm.
Na maamuzi yake najisimamia kwa mujibu wa katiba,
Yeah.
lakini wakati huo haiwezi kujitenga na mihimili mingine.
Mm.
Kwenye upande wa mkoa nimesema mwenyekiti ni mkuu wa wilaya.
Yeah.
Katibu
Upande wa mkoa.
Kwenye mkoa, upande wa mkoa.
upande wa mkoa. Katibu wake ni wakili wa serikali mfawidhi kwenye mkoa huo. Na kama mkoa huo hauna ofisi ya mwanasheria mkuu, basi.